Je, chupa inaweza kuvunjika? Yaani maji yanaweza yakatoka ukeni mwanamke akiwa mjamzito na bado akawa hana dalili za kujifungua au asijifungue? Kwanza naomba niliweke sawa, yale maji yanakuwa ni kama mfuko ambao ndani yake ndiyo kuna mtoto. Okay, kwa ule mfuko katikati kuna maji, then mtoto anakuwa amejiplace pale, ana hang katikati ya yale maji. Sasa kinachotokea ni kwamba yale maji ni ulinzi kwa mtoto physically, lakini pia vile vile kuangalia kuzuia mdudu au kiumbe yote asipite pale kumfikia mtoto. Inawezekana maji yametoka kabla ya kufikisha wiki ya 37, yani preterm premature rupture of membranes. Inaweza ikatokea hiyo. Hiyo ni changamoto, kimbia hospitali. Ni changamoto yani kwamba kuna shida inaweza ikatokea kwa sababu inaweza ikasababisha infection au mimba ikaharibika. Lakini ikitokea chupa imepasuka, maji yametoka kuanzia wiki ya 37 na kuendelea, yani premature rupture of membranes, temu imeshafika, membrane ikapasuka, maji yakatoka, ni ishara nzuri ya kwamba uchungu unaweza kawa unaanza. Kwa maana yake chukua hatua, pia kimbilia hospitali. Kwa maana nyingine ya kwamba maji yatakapotoka kwa namna yoyote, acha unachokifanya, nenda hospitali. Unahitaji msaada kutoka kwa mtaalamu zaidi. Share makala hii na mwanamke fulani. Kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS. Jitambue, jitibu, jiamini.